Zangu, tumsifu Yesu Kristu. Mheshimiwa Vika Jengo, Padri Kabati, waheshimiwa mapadre, viongozi wetu halmashauri ya walei kijimbo, tumsifu Yesu Kristu. Ni chukue nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zangu waumini wote wa WAWATA na UWAKA kutoka parokia mbalimbali kwa kujumuika siku hii ya leo. Mi naona mmefika kwa wingi, ni kitu ambacho ni kizuri kweli, asanteni sana. Jambo hili naamini linazidi kueleweka na tunazidi kuliheshimu na kulienzi. Hivyo basi juhudi zetu na juhudi zenu ndugu zangu za kukusanyika hivi kwa pamoja, na hasa tunapotoa shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu, ziendelee mbele na kila mara tunuie kufanya vizuri zaidi na zaidi kipindi kinachofuata. Nawashukuru sana WAWATA. WAWATA kwa kweli, mama zangu kwa kweli nyie mnafanya vizuri kwa mambo karibu yote yote kabisa. Zipo parokia chache ambazo unajua unapofanya kuwa kiongozi wa kitu fulani, hata mimi kama askofu, yani najitahidi mambo yangu hata bila hata kuwa na mawazo ya kushindana na yeyote, lakini ningependa yani kila kitu nikifanye vizuri kabisa, nikifanye vizuri kabisa. Ninapojisikia kwamba sifikii lengo ambalo pengine limewekwa na wengine, kweli mimi huwa nasikitika. Hata kwenye baraza letu la maaskofu mimi huwa sipendi kuwa na madeni, sipendi kuwa nyuma ya kila kitu. Kwa kweli ningependa nifanye vizuri zaidi na zaidi. Sasa WAWATA katika parokia nyingi kwa kweli mna muono huo wa kufanya daima vizuri vizuri, sio kwa sababu labda au kujionyesha au hapana. Unaona kitu unakipenda na unataka ukifanye kabisa kama inavyotakiwa, ikiwezekana kweli hata kupitiliza kwa nia njema, sivyo? Kwa hiyo wakina mama mimi nawapongeza sana, asanteni sana. Bahati nzuri viongozi wa jimbo wa WAWATA wanafurahia wanapoziona zile parokia zinavyofanya vizuri, kwa sababu nafikiri na wao ndio lengo lao kuzijenga parokia, kuzihamasisha, na wanasikitika wanapoona labda parokia fulani. Wakati fulani nafikiri kipindi kilichopita kuna parokia fulani ilikuwa, nikawa nawaona wakina mama wanadai tufanyeje kwenye ile parokia tuendeko, na wasikiliza tu. Safari hii nimeona hiyo parokia na yenyewe imejitahidi. Mimi nawapongeza sana wakina mama WAWATA jimbo. Unaona ni kwa jinsi hiyo hata UWAKA unaona na wenyewe kila tunapoenda mbele kuna maboresho makubwa. Kuna maboresho makubwa. Tulipokuwa tunaanza zilikuwa parokia chache tu, lakini leo unaona zile parokia ambazo bado, na hasa nyie wa mjini muone aibu jamani. Yaani ulingane na parokia nyingine huko sijui huko mbali huko, hata wale wa mbali bila shaka wanajua kwamba wanapaswa kufanya vizuri ikiwezekana zaidi hata ile za hapa mjini, lakini nyie wa mjini, unaona mjitahidi mfanye vizuri vizuri kabisa, kwa sababu kweli Na mimi kama askofu, tukio kama hili kwangu ni tegemeo langu pia, tegemeo kubwa. Nilikuwa naongea na hata jana nilieleza, na leo asubuhi nilikuwa naongea na Bwana Fedha. Tunahitaji miito. Kwenye swala la miito ni gharama ambayo huwa ni kubwa, lakini ni ya lazima, lazima tu tuikabili. Seminari zetu ndugu zangu sasa hivi tuna seminari 6. Majuzi tumeongeza nyingine kule Kahama. Na wakati fulani maaskofu walikuwa nafikiria labda Kahangala pale iwepo seminari, lakini wakaangalia miundombinu kwa kweli haitoshelezi. Bado tunaanza kuzungumza labda twende Dodoma au twende sijui wapi, kwa sababu Mungu anatujalia hawa vijana wanakuja, lakini mahali pa kuwaweka sasa hivi inakuwa ni shida. Mimi mwaka huu ninao 20, na walioomba tena mwaka unaokuja, yani wataingia mwezi wa 9, ni zaidi ya 30. Lakini kuna majimbo mengine wana mmoja, wana wawili, wana watatu. Maana yake sisi tuna wajibu ya kuilea hii miito, si kwa ajili yetu tu jimbo letu hili, lakini na majimbo mengine. Siku nyingine lazima tukahubiri Mtwara, tuende Lindi, tuende Tunduru Masasi, isije ikafika wakati yani ni kama wakanasema kwa Kiingereza kusalenda. Unajua sehemu zile Ukristo upo una nguvu, lakini ni wachache, na kwa kuzongwa zongwa na wale wengine huwa wanajikuta tu wanazidi kusinyaa kusinyaa. Na tukisema kwamba sasa tuwaache, maana yake tumekuwa sisi huku tumekuwa binafsi, hatujali. Tuna wajibu wa kulieneza neno la Mwenyezi Mungu na kulipeleka neno la Mwenyezi Mungu kule ambako pengine wanaamini au hawaamini, lakini na kule wanakoamini ambako Mungu hawajalii miito ya kutosha. Na ndio sababu mimi hata wakija vijana wengi kiasi gani, sio kwamba napokea pokea tu, nafuatilia na kujua nikikosea basi Mungu anajua, lakini lazima niwapokee. Sioni sababu kwa nini siwapokee. Mwaka huu kwa mfano tumepeleka vijana 20, tumewatambulisha kwenye kamati ya uchaguzi pale, lakini unaona vijana 8 wameacha kuwachagua. Wameshinda, vigezo vyote wanavyo, lakini nafasi kule hazipo. Lazima sasa nianze kufikiria niwapeleke wapi. Peleke Uganda, nipeleke Zambia, nipeleke sehemu mbalimbali, hata Ghana nitapeleka, kwa sababu siwezi kuwaacha tu. Lakini hizo ni gharama zinazoongezeka. Sasa nikawa naongea na padri mhasibu, inabidi wakati fulani tufikirie, tuna seminari pale Kahama, tuna seminari pale Ntungamo, tutafute kiwanja karibu na seminari, sisi wenyewe kama jimbo tujenge nyumba ya kuwafanya vijana wetu wakae hapo. Napeleka pale na mapadri wawili au watatu jirani pale, kwa sababu pale seminarini hakuna sehemu ya kukaa, wakae hapa, alafu watakuwa wanaenda kusoma pale. Hiyo nayo ni njia nyingine ya kufanya vijana wangu wakikoswa nafasi kule wasikoswe masomo. Nisije nikawakalisha hapa tena miaka 2 au 3. Au kwa mfano sasa hivi hao waliobaki, maana yake mwaka kesho nisipokee sasa. Gharama hizo lazima tuzikabili. Lakini ni nani wale ambao watanisaidia? Ni nyie ndugu zangu, ni nyie WAWATA, ni nyie UWAKA, Na waumini wote kwa ujumla. Kwa hiyo mnapofanya vizuri, mnapojitoa kwa moyo, mimi nafurahi sana. Najua kweli mnahangaika. Wakati fulani mimi nilikuwa niliwahi kuwa paroko kwa miezi kama 6 hivi Ilemela pale. Alikuwepo mama, sijui yule mama yupo Rumara kule. Yaani kule ulikuwa ukisema tu kwamba tunaanza mchango wa kitu fulani, yeye kesho yake tu na daftari anapita mlango baada ya mwingine, mpaka mwisho akawa anakatukana na ukatukana kale ka mama au tu mama utu mara kanaitwa uchawi tena mara, lakini kanakomaa tu. Wakati fulani kakaacha nafikiri kalihama, sijui kalihama, kalichukuliwa na mtoto, wakawa wanakakumbuka tena, wakawa wanakakumbuka tena, lakini kwa sababu kanajitoa, unaweza wengine huwa tunakata tamaa, na hasa ukienda kwenye mji fulani alafu akafunga mlango au akafunga dirisha, unakata tamaa. Lakini kuna wengine basi wamezaliwa hivyo, ni wavivu tu kujitoa basi. Anaweza akaja hapa akafurahia furahia, lakini akirudi huko hamna chochote. Mimi nawapongeza, ninawashukuru sana wale wanaojitoa. Wanaojitoa. Hayo mnayoyasema hata upande wetu mapadri. Unamwona kwa mfano padri wa Mwamashimba, yaani anahakikisha WAWATA wanafanya, VIWAWA wanafanya, yaani huwa mimi nimeenda kwa mara chache chache, yaani unamkuta yuko busy kila wakati kuhakikisha nani, yaani makundi yake yale, na ikiwezekana sasa hivi hapa hayupo, lakini wanapigiwa simu hapa Na wakina mama sijui mnaenda kwa lini mkaone hata kazi anazozifanya. Kuna kanisa kubwa Mwamashimba linazidi hata la Nyasaka. Fikiria Mwamashimba. Juzi mimi nimeenda kule, yani ni refu mpaka unashangaa ni Mwamashimba hii au ni kitu gani? Uamini. Ni kujitoa tu, ni kupambana. Unaona? Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Mada ya mwaka huu inatueleza Bwana umekuwa makao yetu kizazi hata kizazi. Kwa Bwana ndio kuna usalama, Bwana ndio tumaini letu. Kanisa letu hili ndipo ambapo tuna wokovu wetu tutaupatia. Kwa hiyo lazima majitoleo yetu yawe ni kwa Bwana. Ukarimu wetu kwa Bwana. Tujitoe kama tunavyosema daima, kujitoa bila kujibakiza. Kwa hiyo mimi nawaomba sana na ninawashukuru sana ndugu zangu. Namshukuru Padri Ngereja, pamoja na kwamba katekisa tuliyekuwa tumefikiria basi kumbe sikuwajulisha waandaaji, walikuwa wamemwandaa katekisa Deusdedith Kiruga. Huyu katekisa ni kijana mdogo tu. Sasa mwaka jana alitoa mada hapa kwa vijana, mimi nikafurahi kweli. Sasa nikamuuliza, wewe kijana wewe umesoma mpaka darasa la ngapi? Kwa kweli aliponieleza nikasikitika, nikasema huyu mtu huyu lazima tutafute mbinu. Basi nimempeleka Uganda huko akasomea. Hata asipopata division 1 na 2, lakini Kiingereza ajue. Akikijua hicho ataenda akawafundisha hata semina chuo kikuu. Ana kipaji. Kwa hiyo sasa nafikiri walipokuwa wamepanga hawakujua kwamba mimi nimemsukuma huko ili akapambane. Nimemwambia urudi ukiwa unakijua.
Wewe ni kijana, ningekuwa na mimi nimechepuka kwenye upadri ningekuwa nakuzaa. Kwa hiyo ukileta mchezo pamoja na watoto wako na nini, naweza nikakushughulikia pia. Kwa hiyo ameenda, anajua ameenda kusoma. Kwa hiyo Padri Ngeleja, tunakushukuru sana, umetoa mada vizuri, ya haraka haraka tu umebuni. Basi nafikiri Mwenyezi Mungu naye amekupatia kipaji hicho. Hayo aliyotueleza ni muhimu, uwajibikaji wetu wazazi, na hasa kwa watoto wetu na familia zetu. Si tu kwa sababu watoto wetu wanaweza wakawa walevi au wanaweza wakawa watoto wa mitaani au wanaweza wakawa sijui tuseme malaya sijui, lakini watoto wetu wanaibiwa pia, wanaibiwa. Jana nilisema kuna mtoto parokia fulani asubuhi, kwa sababu amelelewa vizuri na wazazi na kufundishwa kwenda kusali, anaamka asubuhi kwenda kusali kutumikia. Majamaa njiani mle yakamchukua yakamweka huko, sijui anaita buti, kwenye buti. Nilivyosikia walimleta mpaka hapa Mwanza, ni kilomita 40 kutoka hapa, wakamfikisha karibu Buzuruga pale, sijui wakapata kiu ya chai. Walipoenda pale kunywa, na yeye sasa nafikiri walikuwa wamemwekea madawa ya kulevya, akazinduka, yuko kwenye giza la buti ya gari, akasukuma lile buti akatoka, akaenda kujificha mahali fulani. Walipokuja wakakuta pamefungwa, akaanza kumsaka yeye, amejificha tu mahali. Alipoona wameondoka, kumbe amekariri namba ya mama yake, akapiga, mama niko huku. Wapi? Hajafika, hajawahi kufika hata Mwanza. Nafikiri ni Mwanza kwa sababu anayoyaona ni maajabu ajabu ya mji. Nafikiri ni Mwanza. Ameomba simu kwa mtu mwingine. Unaona, tumefikia hivyo, watoto wanaibiwa. Lazima watoto wetu tuwatunze, tuwatunze. Kuna kamati ambayo nimeiandaa, niliwaomba, bahati nzuri yupo hapa na mama huwa anapita pita huko anafundisha namna ya kulinda watoto wetu. Ni kundi moja na huyu katekista na Padri Amigu. Mama yuko wapi? Yasinta, nafikiri ni Wansumba labda ametoka. Nilikuwa nimemwona. Nafikiri haya nayo mnapozunguka myaseme, watoto wajue kwanza, watoto wenyewe wajue namna ya kujilinda wanapotoka au hata kwenda kanisani au hata kwenda hata kanisani penyewe. Unafikiri wanacheza hapa, hata hapa majamaa yanaweza akaja akanani, yalishawahi kuja hapa yakabeba jitu kama hili eti, na mnakumbuka sijui ndo hili ni hili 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 jitu hili mnaliona hili lilishaibiwa likatokomea huko sijui siku ngapi, alafu siku nyingine likarudishwa usiku likaletwa hapa. Hatujui walikuwa wanaweka nini, labda wanaweka vitu fulani tukiwa tunazungumza watu wasikie, au sijui vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo wanaweza kabisa watu hawa na mapadri, naomba kabisa, ndio sababu nimewaambia kwenye nyumba zenu na sehemu mbalimbali, hata hapa lazima, kwa mfano huwa wanachezea hapo, lazima ziwepo CCTV. Na nyie masista huko lazima muweke CCTV ili ziwe zinaona. Yaani sasa hivi lazima hata nyie kwenye familia zenu mziweke, kwa sababu mtu anaweza akanani, hata kama ni njiani, ikiwa inamulika njiani, siku nyingine hata kama sio mtoto wako, utaona kuna mtoto amechukuliwa mahali fulani, wameenda naye.
Sasa hivi tuko katika enzi ni ya ajabu, sijui ni kitu gani. Kwa hiyo wazazi lazima muwajibike katika kujenga na kuimarisha mahusiano na mawasiliano kati ya Mungu na wanadamu. Hao wanaoiba ni watu dhaifu kiroho, ni watu dhaifu kimaadili. Na watu hao, ndugu zangu, wametoka kwenye familia zetu. Na sisi wazazi lazima tukubali mwisho wa wakati utalaumiwa tu wewe, kwamba wewe hukulea, wewe hukufanya nini. Yawezekana kweli hukulea vizuri, lakini vile vile mazingira ya sasa hivi unaweza ukalea tena vizuri, lakini likatokea la kutokea, kwa sababu mtoto si ukai naye muda wote. Sasa huko shuleni, jamani, usingiziwe na ya huko. Lakini pamoja na hayo, na wewe ujitahidi, unaporudi udadisi, ufuatilie, uelekeze, useme. Ndio sababu amesema malezi ni nini? Ni wimbo. Imba tu, sema tu. Mimi kuna mambo hapa huwa nayasema sema, wakati mwingine hata unapotaka kusema unasema sijui niseme tena, kwa sababu ni mambo ya ajabu ajabu, lakini huwa nalazimika niseme tu. Malezi ni wimbo, lazima turudie tu, lazima tuseme tu. Sasa msipojitahidi kuangalia, kutunza watoto ni shida, ni shida. Basi mimi nawashukuru sana kwa yote na ninazidi kuwatakia tu kila jema. Na ninaambiwa hapa wamesema UWAKA wametoa milioni 14,030,000. WAWATA wametoa 24 milioni na zile 700,000 za ufundi nilikuwa namwambia padri, sasa si zimetoka, kazi ianze kesho. Sidhani kama hii nayo inahitaji mpaka ulete tenda, sijui uwahoji na kuwahoji. Wanajulikana wanaotoa, wanaofanya haya mambo, waitwe tu waanze kesho ili tuanze kuoga maji ya moto. Na jumla sasa ni milioni 38,986,700. Mimi nawashukuru sana ndugu zangu, asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.